Ndugu zangu, moja katika mambo yaliyonihuzunisha nikawa sipati usingizi, YouTube inakupa mara nyingine iktirah ya kukupa baadhi ya vitu vinavyoenea sasa hivi katika dunia. Imeniletea moja katika mdahalo wa bwana mmoja akiitwa Muhammad ibn Shamsuddin na mwingine akiitwa Hasan al-Husaini. Kulikuwa kuna mdahalo, munadhara au hiwar ya watu wawili hawa. Wanazungumzia nini? Wanamzungumzia al-Imam an-Nawawi. Je, Imam an-Nawawi ni mubtadi? Anafaa kuitwa imam? Ni mpotoshaji? Kapotosha watu? Kuna unwani pale, Aqidatu Nawawi, itikadi ya Nawawi. Yule bwana anapomzungumzia Imam Nawawi hataki hata kusema rahimahullah. Sasa utasemaje rahimahullah kwa watu wa bid'a, akiwa ni Imam Nawawi anaitwa mtu wa bid'a? Haya ndiyo tulikuwa tunazungumza miaka nenda miaka rudi, ndugu zangu, na miji yetu imevamiwa na fikra zinazofanana na hizi, na zinakuja huku fikra hizo, na zipo zinaendelea na zitakuwepo kama watu hawatakuwa makini. Wasatadhkuruna ma aqulu lakum, mtakumbuka haya nayoyasema leo katika juu ya mimbar. Haya mambo zamani tulikuwa hatuyasikii, leo tunayasikia mpaka kwenye mitandao. Ndugu zangu, Imam Nawawi kila siku tulikuwa tunamzungumza, mara kwa mara tunamzungumza. Ikutoshe wewe kitabu baada ya Qur'anul Karim, kitabu cha Waislamu Qur'anul Karim, hakuna kitabu kilichobarikiwa kikapata kabuli kama kitabu cha imamu huyu kinachoitwa Riyadhus Salihin. Riyadhus Salihin, kama umeisoma umemwona Imam Nawawi, na sio kitabu kimoja. Sahih Muslim, mshereheshaji alikuwa Imam Muslim. Hata Bukhari baadhi ya ajzaa alisherehesha. Fiqhi Imam Nawawi. Adhkar, mmoja alikuwa akisema kama huna kitabu cha adhkar, bi'i dar washtari al-adhkar, hata nyumba kama unayo iuze, nunua kitabu cha adhkar. Kweli mtu yoyote anaweza akakosea, kama alivyosema Imam Malik, alkullu yukhadhu minhu wa yurad, kila mmoja katika watu wote unaweza ukachukua, unaweza ukamrembea mambo yake aliyoyasema ukamwachia mwenyewe, kila mmoja, illa sahiba hadha alqabr, isipokuwa mwenye kaburi lile, yani Mtume Muhammad. Mtume ndo hatuwezi tukasema tukipenda tunachukua, tukipenda tunamrudishia mwenyewe. La, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Kweli watu wengine wote wanaweza kukosea, lakini pia sio mimi na wewe wa kutambua kama Imam Nawawi kakosea, wala sio mimi na wewe wa kukaa kikao eti tukaanza kumsahihisha Imam Nawawi. Kwa elimu gani uliyopata wewe mpaka ukataka kuwasahihisha wale waliopita kabla yako? Alafu pia ukijiona uko katika mambo ambayo nyuma waliopita kabla yako hawakusikika, jitathmini. Ukiona unazungumza mambo ambayo hauna aliyepita anayekuiga wewe, man sabaka katika hayo unayoyaeleza wewe na kuyazungumza, ni nani aliyekutangulia? Mbona waliopita alikuwa hatuwasikii wakisema? Kwa nini unakuwa wewe? Imamu wako ni nani? Wewe unamwiga nani? Kiongozi wako ni nani katika hili? Man sabaka, nani aliyepita ambaye ni kama wewe, aliyeona haya ambayo wewe umeyaona? Au hawakuyaona? Walificha? Hawakuwa na uaminifu katika dini? Jipige tathmini kweli kweli. Ukijiona kwamba uko kadhia ambayo waliopita wakubwa wakubwa Nayo, iangalie vizuri, ndio mambo yanayoendelea. Laisa laka fihi imam, alim ambaye amepita mapito unayopita wewe. Kuna mtihani mkubwa, kuna mambo makubwa. Unapekua vitabu, vitabu vimepita zaidi ya karne 3, 4, pengine vikashereheshwa na watu hawakuyaona yale ambayo wewe mwenzetu leo umeyaona. Ukiambiwa unasema wa inni wa in kuntu al-akhira zamanuhu la atin bima lam tastati'hu al-awail. Alisema hivi al-Ma'arri, alisema hivi, yani kabobea katika shairi, lugha, mpaka anasema mimi msinione hivi, hata kama nimekuja wa mwisho, lakini nina mambo ambayo wa mwanzo hawakuwa nayo. Hata kama mimi ni wa mwisho, lakini nina mambo ambayo hawakuyajua waliopita. Alisema hivyo Ma'arri, wa inni wa in kuntu al-akhira zamanuhu la atin bima lam tastati'hu al-awail. Akaambiwa sawa, tunakupa challenge, kama unakuja na mambo ambayo wa mwanzo hawakuyajua, hawakuja nayo, tuletee alfabeti moja katika hurufu hijai mpya ambayo wa mwanzo waliopita hawakuileta, tuletee moja. Akawa anapepesa huku na huku, anatizama yamnatan wa yasra, akashindwa kuthibitisha maneno yake. Alif b t au alif ba mpaka mwisho, tuletee mpya, si wewe unaleta ambayo wa mwanzo hakuyaleta, tupe mpya. Akasawijika uso. Ndugu yangu, ihtiram, tawadhu ndio sifa za Waislamu, lakini pia khuluq ni tabia ambazo Mtume alikuwa akiomba dua apate nzuri na mbaya zimuepuke, na ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, aqrabukum minni manzilatan, watu watakaokuwa karibu nami siku ya Kiyama. Akawataja baadhi ya watu, akasema ahasinukum akhlaqa, ni wale watakaokuwa na tabia njema, tabia nzuri. Lakini pia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe kasifika kwazo, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad uko juu ya tabia nzuri, adhim, kubwa, tukufu, anajipamba nazo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hivyo ndivyo alivyokuwa mtume wetu Muhammad, hususan mtu anapokuwa katika uwanja huu wa dawa, huu wa elimu, awe tofauti. Unajua, aliwahi kusema Imam Ali, nisfu jamali al-insani yati au yadhhar indama yatakallam. Na half of your beauty comes from the way you speak au the way you talk. Sema nusu ya uzuri wako utaonekana pale unapoanza kuongea. Anaweza akaja hapa mtu handsome boy, kijana ukimtizama unafurahi namna alivyokuwa na bunya, alivyojengeka, alivyokuwa mzuri, lakini akianza kuongea tu unamdharau kutokamana na zile uvundo na cheche zinazotoka katika ulimi wake. Mwanamke mzuri ukimtizama, ainaha tatahaddathani bijamaliha, lakini akianza kusema tu unaona haya, wewe unataka kukimbia, unaogopa hata kumtizama kutokamana na uvundo unaotoka katika ulimi wake. Akhlaq. Ndio maana Wamasri wanasema takallam hatta arifa, ongea ili nipate kukujua. Siwezi kukujua na majoho yako na vilemba vyako na suti zako na namna ulivyokuwa unaonekana mtu multazim, siwezi kukujua kwa madhari yako. Ongea kwanza nikujue. Ukishaongea tu, ala, kumbe tunaongea na mtu mmoja jahili. Sisi tunamwona amevaa mavazi ya kielimu, tunamwona mtu sura yake humble, innocent person, lakini alipoanza kuongea tu tulijua kwamba hakuna mtu hapa. Tengeza vizuri ulimi wako, tengeza vizuri tabia zako. Kama unataka kupambana na watu, basi wasiwe ulama al-ajilla waliopita. Mdahalo huu mkiingia katika YouTube mtauona Kweli Imam Nawawi ni kuwekewa vikao, watu wakaulizana kwamba yeye alikuwa kafiri, na kuna wengine wanamlani. Nimeona baadhi ya comments wanasema alhamdulillah, leo nimemjua Imam Nawawi wao kafiri mmoja huyu anakufurishwa Imam Nawawi. Tusomeni, tutapata kujua mengi. Na mimi nalijua vizuri lengo la kusema Imam Nawawi ni kafiri ni nini. Neno la kuwekewa vikao, kuzungumzwa katika munadhara, najua nyuma yake kuna nini. Kuna mambo mengi yanakuja. Mwenyezi Mungu atusalim salama, tupate ilmu zenye manufaa, tusome. Kama una ilmu nzuri, chukua vitabu vya hawa watu vishereheshe. Walipoteleza sema huyu aliteleza hapa. Kama wewe una elimu hasa, sherehesha vitabu vyao. Vitabu vya Imam Nawawi walivyotunga hapa, kama tutaviweka vitakuzidi kimo na vitakuziba usionekane na mtu. Wewe hujatunga hata risala, hata barua, unaenda kumsaisha mtu aliyekuja na mambo kama haya. Hiyo akili ya natiha aljabali alasham birasihi rifqan birasika la rifqan ala aljabali. Mshairi alisema, ewe mwenye kutaka kupiga kichwa jabali, hurumia kichwa chako, hatulihurumii jabali. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata at-taibin.